Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muona mwanamuziki Harmonize akiomba msamaha kwa bosi wake wa zamani Nasib Abdul Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo vile kutokea hapo nyuma kwa upande wao, lakini pia katika msamaha wake alisema kwamba kuna msikiti ambao Diamond aliuanzishia kuujenga nyumbani kwao Mtwara, ambapo Harmonize anaumalizia.
Yeah. Ndio. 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 Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Msikiti ule ukimalizika, basi amependekeza uitwe Masjid Nasib Abdul, ambao ni jina la Diamond Platnumz.
Yeah. Ndio. Masha Allah.
Imekuwa kitu ambacho wengi
Takbir. Tata takbir. Yaani kwanza hilo ni swala zuri sana. Kwanza mimi siku ya ufunguzi wa msikiti mapema nitafunga safari yangu Firdaus Dua Center, tutakuwepo pale mapema kwa ajili ya kufungua msikiti. Tuanzie katika swala la msamaha. Mimi binafsi sina desturi ya kuyasema maisha ya mtu. Yaani kuyasema sema maneno ya mtu, mara yukafanyaje, mara sijui Manara anateseka kwenye ndoa yake, mara yani siko namna hiyo. Bala kwenye ukweli mimi huwa nasema ukweli, nimenyooka hivyo kwa sababu sitafutukiki kupitia watu. Mimi mwenyewe najitosheleza, ni bland. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenipa umaarufu wa kujulikana na kila mtu ananifahamu. Wewe kama unijui bado hujaingia mjini, ila watu wa mjini wote wananijua. Kwa hiyo tunasema kwamba hawa wote ni vijana wa Kiislamu, Diamond na Harmonize. Huyu anaitwa Abduri, huyu anaitwa Rajab. Wana majina mazuri sana. Wazazi wao Mwenyezi Mungu ajalie kwa kuwaita majina mazuri. Sio naitwa sikuzani, sio naitwa majina mazuri haya waliopewa vijana wa Kiislamu. Uislamu sisi unatuambia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia amekuwa mbora zaidi kwa Allah yule ambaye hanajua kosa lake akaomba msamaha. Yaani neno samani ni jambo zuri sana. Mwamba, ogopa mtu anayekuambia samani. Yaani mtu anayekuambia samani, yaani neno samani ni kazi ya wito. Yaani neno samani ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wangapi nakuta jitu limekosea kweli lakini limegangania. Jamani huyu si mbuzi, huyu mbwa. Jamani mbwa, jitu bishi. Bishi kupita maelezo. Na ukiwa mbishi sana unakuwa ni mchawi. Maana kawaida ya wachawi wanakuwa ni wabishi sana. Yaani chawi linakuwa ni bishi sana. Kwa hiyo hata ukijiona unakuwa mbishi mbishi unabishabisha unakuwa ni mchawi. Kwa sababu swala la kuomba msamaha kama wao Uislamu wamepatia, na si kwa Uislamu tu. Jamani tuombeane msamaha. Kuna maisha baada ya maisha haya. Usije ukafa una bifu na mtu, itakuwa ni hatari kule unakoenda. La pili, Harmonize kujenga msikiti. Nimepiga mpaka takbira hapo juu kwamba nimepatia, huyu kapatia. Harmonize kujenga msikiti ni swala zuri sana. Kwanza sikia, hii ni sadaka jaria. Usitake, mimi sitaki kujua kwamba pesa wamezipata wapi za kujenga msikiti. Hali ni usu. Na hii ni roho mbaya. Ni hii roho mbaya, hii roho mbaya. Matajiri wangapi ambao wameshindwa kujenga msikiti? Na kule Mtwara wana uhitaji wa msikiti, kule ni shamba sana. Misikiti ni michache, sio kama hapa Dar es Salaam mpaka mashehe wanarogana rogana wanatiana uchizi. Kuna mtu mmoja pale nimeenda kumwangalia ili apate msikiti.
Ili apate msikiti.
Dar es Salaam misikiti ni mingi, wafadhili misikiti Dar es Salaam ni mingi, kajengeni huko Kondoa huko sijui wapi wapi bara huko kuna watu wanawaba wa misikiti, nendeni. Kwa hiyo huyu Harmonize kujenga msikiti na Diamond, na hivi vitu vitawasababisha kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Shekhe, kuna watu ambao wanasema ya kwamba kwa matendo ambayo anafanya Diamond katika sanaa yake, lakini pia matendo ambayo anafanya Harmonize,
Yeah. Yeah.
kuupa msikiti jina la mtu ambaye bado hajamrudia mwani, hajawa upande wa Mungu ile kisawa sawa, anakwambia hii haiswi hii, watu wanakwambia hii.
Hao washamba kama walivyokuwa washamba wengine. Yani kwamba haujaona magari yameandikwa ya Raqib ya Sattar, lakini ndani yake unapigwa mziki.
Hapo
Tatizo sio kinachokwenda kufanyika pale ni nini? Yaani kwamba wewe unataka kuniambia ndani ya msikiti ule utakaojengwa itakuwa inapigwa goma sava ndani ya msikiti?
hapana.
Au inapigwa mapiano katika msikiti? Hapana, atakuwa anatajwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huko tusio tunakimbilia mabwana. Hiyo ni roho mbaya, ni husda, acheni tukimbilie mazuri. Harmonize, ngoja nikupe siri sasa. Harmonize na Diamond kujenga msikiti wanapata thawabu. Mtu anayejenga msikiti anajengewa nyumba peponi. Yaani ukijenga msikiti mmoja unajengewa tena katika pepo ya juu ya Firdaus. Kwa hiyo si ajabu ukamkuta Harmonize na Diamond wako VIP, wewe umekalia zako na roho mbaya. Wanaimba muziki wale, wasanii wale, wasanii. Waombee hao waache, sio na walani lani. Alafu bona sisi tumekuwa na desturi ya kusemeana mazuri. Harmonize alikosea, si mungi mkono kule makosa yake ya nyuma. Nami nilikuwa katika watu waliokemea hilo. Bona mashehe mlijitokeza kwenye kusema sema, bona ili hamjajitokeza mkisema kumpongeza Diamond na Harmonize kwenye kujenga msikiti? Jamani, kila mtu ndo awe mbaya namna hivyo. Firauni ni mbaya Farao, lakini akatajwa ndani ya nini? Ya Qur'ani. Kwa hiyo Harmonize amejenga msikiti, watu wataswali, sio watu tu kuswali, mpaka majini. Unajua kama majini wanaswali msikitini? Ya, majini wanaswali msikitini.
Yaani sehemu yote ambayo unafanyika ibada majini wapo, tena majini wanakuwa ni wengi. Na sitaki nikwambie majini wanapenda sana misikiti mipya. Yaani majini wanaopenda sana msikiti uliokuwa mpya. Kwa hiyo msikiti wa Harmonize majini watakuwa wengi kuliko watu.
Kuna watu wanakuambia sisi hatuwezi kuswali msikiti umeandikwa Nasib Abdul Juma.
Washamba usiswali, sisi tutaswali.
Eti msikiti wa msanii.
Haya wewe usiswali sasa utatukomoa nini? Sisi tunaswali na siku ya ufunguzi kama kawaida tunafungua na ubwabwa tunapiga. Yeah. Kwa hiyo tutafungua msikiti na mimi nitakuwepo inshallah. Hao wote ni vijana wangu.
Mashabiki wa Alikiba wanaokataa kabisa msikiti wa Diamond. Sisi hatuswali sisi.
Washamba hao, washamba. Washamba, washamba. Tena ushamba huo umezidi sasa. Ni ushamba huo wa kukimbilia gari, gari ya baba, gari ya baba. Acheni ushamba. Hawa kwanza sio waswaliji. Kwani unakwenda kuswali kwa ajili ya nani pale?
Mungu.
Tusio tunafanya mambo ya kiushabiki ushabiki bwana. Kuna sehemu ushabiki unatakiwa. Kama mimi hapa binafsi sina timu. Hakuna timu ninayoshabikia. Lakini siku ikitokea Yanga imefungwa mimi naumia.
Ha?
Na ndio maana haitotokea siku Yanga na Simba vicheze, Simba ikaifunga Yanga.
Baba si mwananchi wewe.
Mimi yani nakwambia just kwamba kitu ambacho nakipile ambacho mimi nakwambia.
Shehe mwananchi.
Sio mwananchi.
Shehe kodi nyepesi sana hii.
Yani hiyo nichukua mimi na kuacha wewe sasa ili uweze kujiuliza. Na utaniambia. Kwa hiyo mimi naumia sana Yanga ikifungwa, lakini sina timu na sipendi habari za mpira. Na mpira, kushabikia mpira sio haramu. Ukimsikia mtu anakuambia kushabikia mpira haramu, huyo bwana hapana. Hamna mtu asiyopenda mpira, lazima upende mpira. Lakini inategemea yale mapenzi yako yako vipi. Kama TFF ndio wameandaa mpira, ndio watu wa mipira hawa. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Unaitwa TFF. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mipira ya sasa hivi wanaiandaa baada ya watu washafungulia. Yaani baada ya magharibi pale jambo linapigwa. Kwanza wanafanya vizuri, wachezaji wa mpira wanakuwa wengi ni Waislamu. Kwa hiyo baada ya iftari wanaingia uwanjani wakiwa na kasi mpya. Just is good. Kwa hiyo wale ambao mtakataa kwenda kuswali haiko na shida. Sisi tutaenda kuswali na wa Makonde huwa hawana baya. Wa Makonde hawana baya, msikiti utakwenda kuwa vizuri na msikiti utajaa biaunillahi subhanahu wa ta'ala.
Bwana rafiki yako huyo.
Yeah.
Rafiki yako huyo Chief Godlove, moja kati ya watu ambao wameikamata kweli kweli mitandao sasa hivi. Najua kwamba rafiki yako wa karibu huyo.
Yeah.
Bwana Chief Godlove, utajiri wake unaleta mashaka. Shehe.
Hao bwana.
Zile pete ambazo anavaa pia watu wanapata mashaka kwa sababu kuna muda watu anazilingishia zile pete kwamba utajiri wangu uko hapa kwenye hizi pete. Sasa watu wanapata mashaka shehe.
Hizi pete bwana, hata unaona mimi hizi pete zangu hizi. Hizi ni pete ambayo pete yangu moja kama ninasema naivua, naiweka hapo watu 100 hamwezi kuivaa, hamwezi kuibeba.
Hiyo moja.
Sitaki nikwambie hizi pete zina aina gani. Hii pete yangu, hii kitu kilichokuwepo hapa kinaitwa Khatama Suleimani. Hizi pete zina ufalme mkubwa sana. Hii habari ya pete ni habari kubwa sana. Ndio maana hakuna mtu yote atakayezungumzia swala la pete ila atakuwa ni mwenye kujifunza kwangu mimi. Hizi habari za pete, mimi ndio mwamba ambaye ninavaa pete ambazo zina maajabu makubwa sana. Kina kijana wangu mmoja nilisema nimetrend sana pale Feli, nilivua pete moja nikamvisha, nikamwambia tizama pale. Basi amewa Feli, basi ameona watu wanakwato za ng'ombe.
Feli pale.
Nikamwambia majini hao. Nikamwambia hao ni majini. Kwa hiyo Chief Godi utajiri wake mimi hainihusu. Ila pale Chief Godi mimi ambapo pia mimi namwombea dua na ni rafiki yangu. Chief Godi anasaidia watu. Na mimi napenda. Ramadhani unajua ametoa mafiriji mangapi? Mafiriji zaidi ya 20 na haya mafiriji yanauzwa sijui moja sijui laki ngapi ngapi, ameyapeleka vituo vya mayatima. Hata hapa pia ameniambia na mimi ataniletea mawili. Mwenyezi Mungu yaletwe tena, yakiletwa tunaweka hapo, tunayatumia. We kama unaumia umia. We ambaye unatafuta pesa za halali, hebu fanya chako tuone. Wewe waambie, ukimsikia mtoto anakuambia, na ukitaka ufanikiwe acha kufuatilia maisha ya watu. Ukitaka ufanikiwe yani achana na maisha ya watu. Kuna watu maisha yao hawayaelewi, wewe utakuja kuyaelewa.
Lakini kunawezekana kwamba upatikanaji wa fedha Chief Godlove, inawezekana kwamba kuna nguvu ambazo ni nguvu ambazo sizo za kawaida ambazo zinamfanya yeye apate mali hizi ambazo tunamuona nazo.
Yeah, mwamba, ngoja mimi nikwambie. Sisi tukiswali Uislamu tunasemaje? Rabbana atina fid dunya hasana. Mwenyezi Mungu tujalie mazuri duniani. Mimi ushauri wangu, ikiwa kuna njia utaweza ukapita ni ya halali ukupata pesa, brother, nenda. Lakini kumbuka kwenye utafutaji wako wa riziki, jitahidi upate riziki iliyokuwa ya halali. Riziki iliyokuwa ya halali itakufaa hapa duniani na kesho akhera. Siku ya kiyama mtu ataulizwa riziki yako umeipataje na umeitumiaje. Brother, kuna watu wana pesa wameloa damu za watu. Kuna kisa kimoja pale kiliwahi kutokea pale Sinza, bodaboda aliigonga gari V8.
Basi yule bwana akashuka kwenye gari, aliyogongewa gari, analia yala. Oh, watu wanashangaa.
Alogongewa.
Aliyogongewa gari Sinza pale. Mtu analia aliyogongewa gari ya milioni sijui mia ngapi. Analia. Mbia brother, kwa nini umenigongea, mbona umegonga gari yangu? Mbia. Yaani bora tu ungenitoa mimi kwenye gari ukanigonga. Yaani ukanitoa kwenye vieti yangu, ukaniweka hapo, ukanilaza, ukanigonga na pikipiki yako. Ningekushukuru, ningekupa hata milioni 500 kuliko hii gari uliyogonga. Baba, hebu twende. Jamaa bodaboda anatetemeka, anapandishwa kwenye gari, akapelekwa nyumbani. Sasa alipofika pale kafunguliwa geti, baada ya kufunguliwa geti anaingizwa ndani, anaingizwa kwenye chumba, anaambiwa angalia ulichokigonga, anaonyesha joka lina jeraha.
Kumbe sio gari.
Ya. Ni bora ule, ni bora uendelee kula tembele zako hizi. Kuna watu wana maisha magumu ya, lakini usiyakubali maisha magumu. Ukiwa na maisha magumu ni nusu ya kukufuru. Uwe na life which is good. Kula yako isiwe ya shida, kutembea yako una kijigali chako, maisha. Usiwe na mali sana mpaka unaogopa kutembea peke yako. Usiwe na mali sana mpaka unaogopa sasa, yani una feel bad kwamba mimi hapa nitatekwa, una mabodyguard kila saa, just is bad. Kwa hiyo mtu vijana sisi hususan sisi vijana tunapenda mafanikio ya haraka na ndivyo inavyotakiwa tupupie kutafuta maisha ya haraka sana, lakini yawe na maisha ya kheri na riziki zilizokuwa za halali. Tupendeleni kunenena mazuri, Mwenyezi Mungu sote atubariki inshallah.
Kumbe mafanikio ya haraka nao ni shida.
Mafanikio ya haraka ni shida.
Sasa ndo watu wanaiona mafanikio ya haraka ya Chief Goodlive ambao
Tumdhanie kheri, tumdhanie kheri. Maana yake kwamba tujue kwamba anafanya jambo zuri. Maadamu wewe ushaona pesa zake anafanya jambo ambalo si zuri. Pesa zake anafanya mambo yaliyokuwa mazuri, ana support katika kheri.
juzi kanunua gari ya milioni 500 Sheikh.
Just is good, just is good. Haya ndio yani, alafu na hii ndo, haya ndio maisha kwanza vijana inabidi tuishi. Ujue si Mungu ametuleta kwa ajili tuishi maisha mazuri kama haya. Sio maisha kupanda daladala ndio maana tunaibiwa. Sio maisha ya kula kula mlo mmoja mpaka inafikia pale unakwenda shughuli na unaambiwa brother unakunywa soda gani? Yoyote. Yoyote mimi nakunywa shi. Chagua bwana, nataka 7 up, nataka nini nini. Sio unakula mpaka utumbo wa kuku Dar es Salaam hii. Watu wanakula mpaka miguu ya kuku, utatembea watoto ndio maana wanazurura hapa. Unajiuliza kumbe wazazi mlikuwa mnakula miguu ya kuku. Kwa Mungu sisi ametumba tumiliki mabenzi, tumiliki ma V8, tumiliki ma Prado. Maisha yaliyokuwa ni mazuri lakini tuyatafute kwa njia kila la kheri na Mwenyezi Mungu azikubali funga zetu.
Nimalizie la mwisho.
Yeah, tunamaliza.
Amefungua kanisa Mbeya. Ile kanisa anakuambia ibada yake ni kula na kunywa. Hadi unaenda kanisani Jumapili.
Unakula unakunywa.
Hamna kuna nini hapo? Yaani wako ni vyakula na kunywa tu kanisani.
Hamna sadaka. Yeah.
Sasa vitu vinaleta mashaka hizi shehe.
Lakini pia kuna sehemu ambazo ukijiweka watu ni rahisi kukudhania vibaya. Mwanachuoni mmoja anasema ukijiweka sehemu tata mtu atakaye kudhania vibaya usije kumlaumu. Kwa hiyo ukijenga nyumba kama watu wanakula vyakula kwa ajili ya Mungu utapata thawabu. Yani kila kitu inama amal binniyat. Amali zote zinaambatana na nia. Ukijenga kwa ajili ya majini utapata majini. Ukijenga kwa ajili ya mafilmasoni utapata. Na hawa mafilmasoni hawa, yani leo kila mtu amie pesa filmasoni. Ah, filmasoni watoto wadogo sana. Chukua hiyo. Filmasoni ni watoto wadogo. Filmasoni ni jambo dogo sana, simple. Mimi nafuatwa sana na filmasoni. Unajua hiyo? Mimi filmasoni washanifuata zaidi ya mara 60.
Wanakuja kwako.
Sharif, tunaomba tujiunge na nyinyi. Tujiunge na wewe. Nikamwambia filmasoni nguvu mimi niliyokuwa nayo ni zaidi yenu nyinyi. Yaani nguvu yangu ni zaidi yenu nyinyi filmasoni. Si chochote wala si lolote. Wananibembeleza sana. Tuko tayari kukupa hivi. Naambia power yangu ni kubwa sana. Tunataka tuwekeze, wanaambia kawekeze kwenye vituo vya mayatima. Kwa hiyo Mungu atujalie kila la kheri, tu wenye kusikia na tu wenye kuyafanyia kazi. Yeah.
Ile pete yake na wasema ile pete yake kusema ina maajabu yote ambayo umeiona ya Chief. Ina maajabu ile.
Ile nitaiangalia vizuri sasa mimi ndio bingwa wa pete na ndio mwalimu wa pete. Yeah.
Lakini za kwako hizi?
Hizi zangu hizi hatari chef. Ukitaka nikupe uvae. Lakini pia vijana tufanye kazi, tusiamini katika pete. Kwamba ukivaa pete ndio utapata pesa. Kwamba ukivaa pete utapendwa na mademu. Hapana. Hebu tufanye kazi, usiamini katika pete. Tanzania sisi vijana tumeumbwa kikazi, tusiwe legelege, tukaze, tupambane mpaka kieleweke.
Bwana Sheikh, shukrani.
Asante.
Asante.